Una ndoto, una maono, kuna mahali unaelekea. Pale unapoelekea, Mungu anaweza akakuinulia mtu. Mungu anaweza akakupa mtu akakufikisha kule ambako unatamani kwenda. Mimi sijui unatamani kwenda wapi. Mimi sijui lengo lako ni nini. Mimi sijui kusudi lako ni nini. Aidha unasoma au upo kwenye ndoto ya kufikia mahali fulani, unatamani kufungua kampuni, unatamani kuolewa, unatamani sijui nini. Kila unachokitamani, Mungu anao mtu kwa ajili ya kukufikisha kwenye hatima yako. Na hicho kitu kinaitwa divine connection. Divine connection. Na siku ya Ijumaa, siku hii ya leo ya Ijumaa, tutaomba divine connection. Tutaomba divine connection. Usikubali kukwama. Nisikilize, kuna wale watu wanasema nimekata tamaa, naona haiwezekani tena, mimi nimekwama. Usikubali kukwama kwenye maisha yako, kwa sababu bado Mungu anayo njia. Damu ya Yesu si ipo? Yes, damu ya Yesu huwa inafanya connection, na ikafanya connection kwako katika jina la Yesu. Ikafanya connection kwako katika jina la Yesu. Nimesema tena, ikafanya connection kwako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukuconnect. Sema kuniconnect. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukuconnect. Na moja, huwa inamconnect mtu na Mungu. Damu ya Yesu ina connect mtu na Mungu. Hakuna connection kati yako wewe na Mungu ukiondoa damu ya Yesu. Lakini pia jambo la pili, damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukuconnect wewe na watu. Damu ya Yesu iko kwa ajili ya kukuconnect wewe na watu. Kuna watu sahihi ambao unatakiwa kukutana nao kwenye maisha yako. Uko kwenye nchi ya ugeni, uko mahali ambapo haujui yoyote, haumjui yoyote. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukuconnect na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukuconnect wewe na nafasi. Ipo kwa ajili ya kukuconnect wewe na nafasi. Kuna nafasi ambazo unatakiwa uwe nazo kwenye maisha yako. Kuna nafasi ambazo unatakiwa uwe nazo. Kuna nafasi ambazo unatakiwa upewe. By the way, hata hapo mahali ulipo utakubaliana na mimi ya kwamba haukuwepo hapo kirahisi. Kuna namna ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuielezea ilifanyika, na utaishia kusema tu ni Mungu tu jamani. Ni Mungu tu alinitendea. Siwezi hata kueleza ilikuwaje kuwaje. Nilikutana na mtu akanipokea vizuri, akaniambia unastahili kukaa kwenye hii nafasi. Yes, hiyo inaitwa divine connection. Na Mungu akuconnect katika jina la Yesu. Mungu akuunganishe na watu katika jina la Yesu. Mungu akuunganishe na nafasi yako katika jina la Yesu. Kuna watu wa kukusaidia wako mahali fulani. Kuna watu wa kukuonyesha njia wako mahali fulani. Kuna watu hata kama ni wabaya, wakati mwingine ni watu wabaya, sio watu wazuri, ni watu wakali, ni watu ambao hawana huruma namna hiyo, lakini ndo mtu wa kuconnect. Kuna watu wengine wanatakiwa wavushwe mahali na mamba, kuna watu wengine wanatakiwa wavushwe na simba, kuna watu wengine wanatakiwa wavushwe na kunguru, kama Elia alivushwa na kunguru. Pengine wewe anatakiwa kukuvusha ni mamba. Watu wote washangae, imekuwaje huyu akavushwa na mamba? Yes, mamba anaweza akakuvusha. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kukusaidia, Mungu akuunganishe nao. Mimi sijui wako wapi, na wala usitumie nguvu kuwatafuta, utajichosha mwenyewe. Wala usitumie nguvu kuwatafuta kwamba hivi ni nani anastahili kukaa kwenye hii nafasi, nani atanivuta? Unahitaji kutafuta damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapokuja itawavuta hao watu sahihi kwenye maisha yako. Kuna wale watu unaowapointi, pengine mjomba anaweza kanisaidia hapa. Wewe unaangalia vigezo vya nje, wewe unaangalia sura ya nje. Mungu alimkanya nabii akamwambia usiangalie sura ya nje, usiangalie umbo lake, wala usiangalie, maana mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo, mimi ninaangalia moyo. Kuna watu wanaonekana ni wazuri sana mwanzoni, lakini Mungu akiangalia mioyo yao anagundua kabisa hawa watakuja kuleteana shida mapema. Kuna marafiki ambao uliwapenda, ukawapa nafasi, ukawapa moyo wako, mlikuja kuishia wapi? Mungu alikuwa anaangalia mwisho kabla ya mwanzo, na ndio maana hata kuletea mtu yoyote. Wakati mwingine mtu akukuvusha ni mtu ambaye wala hata hana fedha kwenye mikono yake. Wakati mwingine mtu akukuvusha ni mtu ambaye hana chochote, pengine unaweza ukamwangalia ukamdharau, lakini ndiye ameletwa akuvushe. Elia angeweza akamwangalia kunguru akamdharau, lakini ndiye aliyekuwa anamlisha kwa muda wote akiwa katika kile kisiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akukutanishe na watu hao katika jina la Yesu.